Ninaamini elimu ya fedha itakayotolewa kupitia programu hii ya Zogo Mchongo itawafungua Watanzania wengi juu ya fursa zilizopo kwenye taasisi za fedha zikiongozwa na benki ya CRDB. Maarifa watakayoyapata pia yatawasaidia kujikomboa kiuchumi na kuliwezesha taifa kuyafikia malengo ya kuwa na uchumi jumuishi. Ubunifu huu unaofanywa na benki ya CRDB unaunga mkono juhudi zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuboresha maisha ya wananchi kwa kuhakikisha kila Mtanzania ananufaika na rasilimali zinazomzunguka. Iwapo juhudi na mipango ya serikali itaungwa mkono na sekta binafsi kama inavyofanywa na benki ya CRDB kufikisha elimu ya fedha kwa wananchi, naamini hakuna adui atakayesimama mbele yetu na maendeleo ya taifa letu yatakuwa endelevu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Hongereni sana benki ya CRDB kwa ubunifu na juhudi zenu za kuwaelimisha Watanzania. Wageni waalikwa, takwimu zinaonyesha fedha nyingi nchini zinazunguka kwenye sekta isiyokuwa rasmi. Jambo hili kwa kiasi kikubwa linachangiwa na ukosefu wa elimu ya fedha. Wananchi na wengi hawafahamu faida za kurasimisha biashara zao wala matumizi ya huduma za fedha. Kwa kutorasimisha biashara zao, wajasiriamali wengi nchini wanajinyima fursa za kunufaika na mikopo pamoja na huduma nyingine za kibenki. Wafanyabiashara hawa wengi ni wadogo, hushindwa kutoa taarifa zao za biashara kutokana na kutokuwa na kumbukumbu zinazothibitika. Athari za kutorasimisha biashara ni kuwa na fedha nyingi zinazozunguka nje ya mfumo rasmi, hivyo kutowajumuisha wengi, na hii ni changamoto inayohitaji nguvu ya pamoja kati ya serikali na sekta binafsi. Niwapongeze tena CRDB Bank, kwani juhudi zenu za kusaidia hili zinaonekana kupitia programu zenu tofauti ikiwemo ya Imbeju. Mnachokifanya kwenye programu ya Imbeju naamini kitawasaidia na kuwakuza wanawake na vijana wanaowaelimisha na kuwapa mitaji wezeshi. Hili ni kundi litakalokuwa la mfano na ningewashauri muhakikishe hamliachi. Kuweni nalo bega kwa bega mpaka muone linaingia kwenye kundi la wafanyabiashara wakubwa. Nikiwakilisha wizara yenye kubeba dhamana ya masuala ya sanaa, nawapongeza sana kwa mkakati huu wa kutumia sanaa hii ya vipindi vya televisheni katika kuwasilisha elimu ya bidhaa na huduma zenu. Ni ukweli usio na mashaka kuwa wengi wetu huona masuala ya fedha yamekaa kiugumu ugumu sana. Hivyo niliposikia jina hili la kipindi linaitwa Zogo Mchongo, nikasema hakika hasa wanajua matatizo yetu ya debit and credit, na wamekuja na ubunifu unaojibu matatizo. Hongereni sana. Naomba kutumia hotuba hii kuomba uongozi wa benki ya CRDB kwa upekee kufikisha elimu hii kwa makundi maalum yanayoongoza ya wanamichezo na wasanii, ili nao wasiichukulie poa Zogo Mchongo na wafanye kweli, kwani tunafanya kazi zao huwa ni za muda maalum. Hivyo wapate elimu ya fedha ili mapato yao yafae kipindi hawawezi tena kuzalisha. Lakini pia Waswahili wanasema jasiri haachi asili. Nikiwa mwanafamilia wa tasnia ya habari, niwapongeze kwa kushirikisha vyombo vya habari. Kama nilivyosema, ni kupitia vyombo vya habari jambo hili litaweza kupata mafanikio makubwa. Nafahamu juhudi zenu za kushirikiana na vyombo vya habari haziishii kwenye kipindi hiki. Nakumbuka mapema mwaka huu mlikuwa na CRDB Bank Media Day ambao mlikutana na waandishi wengi wa habari na kuwapa elimu ya namna ya kuandika kwa ufasaha habari za uchumi na fedha kwa manufaa ya taifa letu. Hakika hili ni jambo zuri na mnastahili pongezi nyingi. Tunahitaji programu nyingi za elimu ya fedha kwa umma, na nyinyi benki ya CRDB mmeonyesha mfano mzuri katika hili. Juhudi hizi zikiwa endelevu, wengi watabadilika baada ya kuelewa umuhimu wa kufanya shughuli zao katika utaratibu unaokubalika kwa benki na taasisi za fedha.
Pamoja na jitihada hizi, benki pia imekuwa ikidhamini vipindi mbalimbali vya redio na televisheni pamoja na makala mbalimbali za magazeti kuhakikisha kwamba elimu ya fedha inawafikia wengi. Pamoja na kuanzisha programu hizi ambazo nimezitaja, bado tuna imani kwamba wenye uelewa ni wachache sana. Hivyo mgeni rasmi, pamoja na jitihada hizi ambazo zimekuwa zikifanyika, ni ukweli usiopingika kuwa bado ukuaji wa elimu ya fedha nchini ni mdogo. Kwa takwimu zilizopo, zaidi ya 40% ya Watanzania wana changamoto na elimu ya fedha.
Ni idadi kubwa sana ya Tanzania. Tukiwa benki kiongozi ya kizalendo, tukiwa ni bora na tunapaswa kuwekeza zaidi kwenye eneo hili na kuhakikisha kwamba tunatoa elimu lakini rahisi yenye uelewa ambayo itawafanya wengi waifurahie na kuielewa zaidi. Na ndio maana tulianzisha programu ya Zogo Mchongo. Pamoja na jitihada hizi, kiu yetu ni kufikia kwamba elimu hii hasa hasa inawagusa vijana wadogo, wakubwa, kinaanza kuwa wimbo zaidi kwao. Uelewa wao utawafanya wawe ni wawekezaji wazuri zaidi, lakini washauri wazuri na viongozi wazuri baadaye wa nchi yetu. Malengo yetu vile vile ni kuhakikisha kwamba elimu hii ya Zogo Mchongo, pamoja tunajua kwamba Klaus mnaonyesha mna program ambazo mmezipanga, lakini na watu wetu kwenye vyombo vyetu vya kawaida vya ndani itakuwa inarudiwa mara kwa mara zaidi, na sasa hivi ni bure. Kwa hiyo lazima bando, nimesikia bando wamezingatia bando, kwa hiyo hata kwenye simu utakuwa na nafasi ya kuiona. Kwa kwangu nasema hivi, fungueni milango ya elimu ya fedha na angalieni ndoto zenu zikipaa katika mawimbi au mawingu au mabawa ya uwekezaji sahihi wenye maamuzi bora. Mafanikio yako ya leo na baadaye yako katika mikono yako. Tushikamane na tutembee pamoja. Huu ndio msemo wangu.
Kuweza kuleta Zogo Mchongo msimu wetu wa pili. Ndugu mgeni rasmi, nadhani muhimu tukirudi nyuma kidogo, hii show ilianzia wapi? Ilianza mwaka jana na ilizinduliwa hapa hapa. Nia kubwa ilikuwa ni kuweza kufundisha, kuelimisha jamii, lakini tulikuwa tumejikita zaidi kwenye kuelimisha mambo ya fedha. Tukasema kwa sababu tunaenda kuelimisha mambo ya fedha, ni muhimu pia tukafanya na iwe ni burudani. Amnaga show yoyote ambayo unasema ni show ya TV ama inaenda kwenye social media ambayo haina burudani. Watanzania tunapenda furaha. Ndio maana pia tumekuwa rated ni sisi ni taifa ambalo lina furaha zaidi, si ndio Afrika, si ndio? Sasa ile furaha pia inasababishwa na burudani na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea hapa nchini. Kwa hiyo tukasema na sisi tunaenda kubania hapo hapo, lazima tulete elimu ambayo pia inaburudisha. Na tukasema tuangalie pia mazingira ya Mtanzania wa kawaida, ili anapokuwa anaangalia kile kipindi aweze kusema aha, hawa wanachokiongea pia mimi either nimeshakipitia, kama sio mimi ni ndugu yangu ama rafiki yangu. Kwa hata kwa upande wa mazingira tukasema hebu mazingira yawe kama ya Mtanzania. Kwa ile show yetu ilikuwa ina nyumba ya udongo kama mnakumbuka, lakini watu walikuwa wanakaa nje. Kwa sababu show inaitwa Zogo Mchongo. Watu wanapokuwa wamekaa, hata mimi hapa nilipokaa, hapa nilipo nazogoa. Sema yani nazogoa peke yangu, maana yake nyie hamzogoi back, si ndio eh? Kwa mimi hapa nazogoa, lakini kuna michongo inakuja. Kwa hiyo tukasema watu wanapokuwa wanazogoa huwa wamekaa kibarazani. Ukikaa sebleni kwa enzi zile, sasa sijui inakuwa ni generation gani. Natamani kusema Z, lakini huko nadhani huko ni feeling, lakini ki reality kuna kale ka before that, si ndio eh? Sasa ukiangalia wengi wetu zogo kulipeleka sebleni, labda baba ameshaenda kulala, si ndio eh? Utakaa unazogoa na mama labda, si ndio? Tukasema twende nje, maana nje ndio unazogoa freely, si ndio? Yaani kwa uhuru wako. Kwa hiyo pale nje wakawa wana discuss issue mbalimbali. Na tukasema tuongelee mambo ya financials, ndio mambo ya kibenki, lakini yenye uhalisia. Hapa tuongelee balance sheet, maana huku bankers ukiangalia kwamba balance sheet. Pale tulikuwa tunaongelea mambo ya kawaida kabisa, ukipata ajali itakuwaje, ukitaka kununua nyumba, kununua kiwanja, kufungua biashara unatakiwa ufanyeje. Hapa sasa hivi mtu akiambiwa mjomba amemeza shoka, ni wachache wetu sana tutakuwa tuna hata hela ya kuweza kuhudumia hapo hapo. Au huyo mjomba hata kusema ana bima. Adam unakuta labda ana bahati ndio amepata tatizo, ana bima, si ndio? Lakini ni wachache sana na hivyo vitu. Kwa hiyo tulileta uhalisia wa maisha ya Mtanzania. Na show ilipokelewa kwa uzuri sana kwa sababu ile ilitusaidia tunapoongelea maisha ya Mtanzania. Pia waliokuwa wamealikwa, nadhani umewaona. Kulikuwa kuna wasanii, kuna wafanyabiashara wakubwa, wakati na wadogo, lakini pia kuna wananchi wa